Ndugu zetu walifeli. Umemuuliza mtu mmoja wamefeli wapi Yanga kwenye mechi yao ya kwanza. Walifeli, walipaniki. Ile mechi walipaniki. Kupaniki kwao iliwaambukiza mashabiki wao, wachezaji wao, mpaka benchi la ufundi, mpaka viongozi wote wa Yanga walipaniki ule mchezo. Kumfanya opponent wako kuwa adui. Hiki ndo kitu ambacho Yanga walifeli. Mpira sasa hivi hauko hivyo. Mfanye opponent wako kuwa rafiki. Nenda uwanjani dakika 90 ziongee. Baada ya hapo ndo maana FIFA ameweka kitu kinaitwa fair play. Fair play ina maana kubwa sana kwenye mpira. Wao fair play hawaijui. Baada wakifungwa ndo wanajua fair play ina maana gani. Fair play Simba toka mwanzo, nizungumze kitu kimoja, toka mwanzo timu zetu za Tanzania zilikuwa zinafeli kuingia kwenye haya mashindano kucompete na timu kubwa. Tulikuwa hatujui nini maana ya fair play. Angalia Azam walicheza na timu moja siikumbuki, wachezaji wao mpaka viongozi walipigwa pale. Lakini ile mechi nafikiri walitoa sare, sio walishinda goli moja. Walivyoenda kule walipigwa kama ngoma. Unaelewa? Fair play ndio kitu cha kwanza. Dakika 90, fanyeni unafiki wenu, fanyeni kila kitu. Wale adui zenu wasijue nyinyi mna tekniki gani nje ya uwanja. Nendeni mkacheze mpira dakika 90 ziongee. Ndio hiki tunachokifanya sisi Simba. Sisi tunapoenda kucheza na adui wetu. Huyu Di Agosto tumeenda kwake, katupokea vizuri. Sisi pia tumemshukuru kwa mapokezi yake. Kaja kwetu, tumempokea vizuri. Tunafanya kila kitu kile ambacho kinachowezekana mwenyeji wetu atulie, aingie uwanjani acheze mpira mzuri. Mambo mengine tunayajua sisi na uongozi wetu na kikosi chote na wana Simba. Twendeni dakika 90 tukaonyeshe mpira. Wajifunze hicho kitu, watakuja kucheza mpira mzuri.
Duniani kuna makocha wengi sana ambao walijaribu kutumia mfumo ambao wa kutumia false number 9. Tumeona sasa hivi Pep Guardiola alikuwa anatumia mfumo huu wa false number 9, hakuwa na namba 9 pase. Tukija katika timu ya Simba, Juma Mgunda amemtumia Moses Phiri kama false number 9. Yaani mfumo ambao makocha wengi sana duniani umewashinda. Juma Mgunda yeye amefanikiwa. Unadhani Juma Mgunda ni sahihi kumuita Pep Guardiola kama yule ambaye amefanikiwa katika mfumo ule?
Mimi niseme kitu kimoja, duniani sasa hivi namba 9 wanaenda kupotea. Ndio maana unakuta makocha wengi wanaoenda kusoma wanajifunza huu mfumo, kwa sababu wale namba 9 pase wanaenda kupotea. Wanacheza na huu mfumo kana kwamba namba 10 anatumika kama namba 9 ili awadanganye wale nani, anatoka pembeni, anatokea pembeni, anaingia kati, anaenda kushinda, anatoka pembeni, asimami kama namba 9, kwa sababu hawa watu sasa hivi hawapo. Ukiniambia Tanzania timu gani inayotumia namba 9 mmoja anayesimama katikati hakuna, kwa sababu hata Mayele mwenyewe sio namba 9 wa kusimama. Sema watu hawajui mpira, unaelewa? Hii ni maana halisi kwamba unapokuwa na kikosi kipana, tumia wachezaji wako, kila mchezaji kwenye nguvu yake na kila mchezaji kila anachokiweza, watakupa matokeo. Na ndio maana makocha wengi wanatumia mfumo ambao sasa hivi ni kwa sababu namba 9 pase anayesimama kama namba 9 hakuna. Na ndio maana mfumo sasa hivi unatumika, na ukiwini mfumo kuwa na mawinga wazuri, sawa, namba 6 wale wakiwa wazuri, huu mfumo unaweka unafanya kazi nzuri na unakupa matokeo. Ndio hicho kinachotokea. Simba tuna mawinga bora, Simba tuna namba 6 wazuri. Kwa hiyo akitumika yule Moses Phiri kama namba 9 ya uongo, unapata matokeo, na ndio hiki kinachokuja kutokea. Moses Phiri anafunga na bado ataendelea kufunga kwa sababu ni mchezaji mzuri na ni mchezaji mwenye tekniki za mpira, anajua akifika kwenye 18 afanye nini.
Tarehe 23 unazungumzaje mchezo huu?
Tarehe 23 sisi kiukweli, baada ya hii mechi nafikiri sasa tutaenda kujipanga kwa ajili ya hiyo mechi. Na mimi niseme tu kitu kimoja, niwaambie mashabiki wa mpira wa Tanzania hususan na mashabiki wa Yanga, wasije na miemko kwamba Simba tumeizoea tunaifunga. Tarehe 23 hapa anapigwa mtu kama ile ngumi ya Mandonga inayoitwa nini? Kuna ngumi yake moja inaitwa Ndoige. Ile Ndoige itarudi hapa. Mtu atapigwa hapa kipigo cha mbwa mwizi. Atapigwa vizuri sana. Kwa sababu gani nakwambia hivi? Hawa ndugu zetu wameshazoea. Unajua wanatembelea sana kwenye rekodi za ajabu ajabu. Simba imeshakaa. Simba imeshakaa. Na niwaambie tu kitu kimoja mashabiki wa Simba. Tarehe 23 Mgunda ndo anaenda kuwa kocha bora Afrika anayelipwa mshahara mkubwa kuliko kocha yoyote ndani ya Afrika. Kwa sababu anaenda kumpiga huyo mnayesema sijui nani huyo, anaenda kupigwa goli za kutosha, na naona kabisa Babla anamuita kabisa, na hii itakuwa official. Unaelewa, itakuwa official kwa kila mtu atajua hichi kitu kwamba Pep Guardiola mnene Juma Mgunda ataenda kula mshahara mkubwa, ndo kocha wa kwanza Tanzania na kocha wa kwanza wa kuaminika wa ndani kwenye timu kubwa, anaenda kula mshahara mkubwa na atabaki kwenye kikosi cha Simba.
Asante.
Asante sana.